Hujambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Leo tunaangazia maswali ya kudurusu hadithi fupi, na hadithi ambazo utashughulikia leo ni Sabina na hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Tukianza na hadithi ya Sabina, kuna swali: eleza changamoto zinazokumba mayatima ukirejelea hadithi ya Sabina. Kwanza kuna kupangiwa kuozwa. Tunaona kwamba Sabina anapangiwa kuozwa na Ombati bila hiari yake. Pili, kuna kazi nyingi. Sabina alihitajika kama ng'ombe, kutapakaza kisonzo, kupeleka ng'ombe malishoni, hata kukama maziwa licha ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Pia kuna kuzimiwa kibatari. Yunuke alizimia Sabina kibatari wakati alikuwa akisoma na kukwamiza juhudi zake na za kusoma wakati huo. Pia kuna kutusiwa. Tunaona Yunuke anamuita Sabina kiokote kwa sababu ya kuchelewa alipotoka shuleni. Pia kuna kulazimishwa kuuza maziwa kabla ya kwenda shule. Sabina alilazimishwa na Yunuke kuuza maziwa kabla hajafika shuleni. Pia kuna kuchelewa shuleni. Mwalimu mkuu alimuita Sabina shuleni baada ya gwaride, alikuwa amechelewa shuleni. Na pia kuna kudharauliwa. Tunaona Yunuke anamwambia Sabina kuwa hata akili za masomo hakuwa nazo. Kuna kuchapwa. Yunuke alimchapa Sabina bila hata kutaka kufahamu kilichomwakiza. Kisha kuna kushukiwa. Tunaona Yunuke anamshuku Sabina kuwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanaume na angeangamia kama mama yake. Hadithi ya pili ni Msiba wa Kujitakia. Maisha kati ya makundi haya mawili, yaani mpiga kura na mpigiwa kura, yametengana kama mbingu na ardhi. Machoka anabaki kukondoa macho huku maonevu yakihukumu nafsi yake. Anasimama pale kama kigingi, hasongi wala kufurukuta. Swali lilikuwa linafaa kuwa, eleza ukweli wa kauli iliyopigiwa mstari. Kauli ambayo imepigiwa mstari hapa ni maisha kati ya makundi haya mawili, yaani mpiga kura na mpigiwa kura, yametengana kama mbingu na ardhi. Tunaona kwamba ukijibu hili swali, sana sana ile kauli inaelezea kuhusu utabaka ama maudhui ya utabaka, na tunaona kwamba kuna tabaka la juu ambalo ni la mpigiwa kura, wale mabwenyenye, alafu pia kuna tabaka la maskini ambao ni wapiga kura. Tabaka la juu huishi kwa starehe huku la chini la taabika. Tunaona kwamba baada ya ahadi za uongo viongozi wanatoa nyadhifa zao na kujiendea kuishi kwa fahari. Pili, utabaka unasababisha mgogoro kwa wananchi. Tunaona Zuhura na Machoka wanalazimika kurejelea uhusiano wao mzuri baada ya uchaguzi. Tunaambiwa kwamba kwa dhiki ndio inayorejesha uhusiano wao baada ya kuvurugwa na misimamo inayokinzana kuhusiana na viongozi wanaopendelea. Wanagundua kuwa wako katika kundi moja la kijamii, kundi la wasakatonge, wala viongozi wanaopigania hata hawajali maslahi yao. Pili, tunaona utabaka unadhihirika katika safu ya uongozi. Inavyoonekana ni kwamba kuna wale waliozaliwa kuongoza huku wengine wakiwa wafuasi. Na katika jimbo la Matopeni, Sugu Junior na Fumo Matata ndio wanawania nafasi za kuongoza. Nafasi hizi wanarithi kutoka kwa wazazi wao. Sugu Senior, babake Sugu Junior, ndiye alikuwa kiongozi wa Matopeni baada ya walowezi kuondoka. Hali Zuzu Matata, babake Fumo Matata, alikuwa mpinzani wake. Utabaka katika mkutano wa kumwapisha Sugu Junior, tunaona kiwanja kimegawanywa mara mbili. Kuna upande uliotengewa wenye ulwa katika jamii kama mawaziri, viongozi wa serikali na viongozi wa majimbo jirani. Na upande huu mwingine umewekwa hema kuwazuia jua, kuna vinywaji na walinzi pia. Upande wa pili ni ule wa raia wa kawaida, huko jua linawateketeza inavyofaa. Pia tabaka la juu la surubiwa na tabaka la chini, wana Matopeni akiwemo Zuhura wanalazimika kufika mapema kusubiri viongozi wao ambaye anafaa kuwasili mwisho wa wote. Na pia tabaka la juu lina walinzi. Sugu Junior anapofika yuko na walinzi wanaoimarisha usalama wake. Tena anafika saa 6. Wana Matopeni hawana ulinzi huo na wamekuwa kiwanjani wakisubiri.
Wana Matopeni wamechangia katika shida zinazowakumba. Thibitisha. Kwa hivyo unafaa kueleza ni vipi wana Matopeni ama ukweli au ufaafu wa anwani yenyewe msiba wa kujitakia. Mbona wana Matopeni yale ambao wanapitia ni msiba wao wa kujitakia? One, kuna hali ngumu ya maisha. Tunaona Machoka anapitia hali ngumu kimaisha. Ametoka kutafuta kibarua lakini hajaambuliwa chochote, hata cha kutia tumboni hana. Wakazi wengine wa jimbo hili wanapitia hali ngumu kama hiyo. Hali yao ni msiba wa kujitakia kwa kuwa wanafanya uchaguzi bila kuzingatia vigezo vinavyofaa kupata kiongozi anayefaa. Pili, kuna kumchagua kiongozi kiukoo. Tunaona kauli ya Zuhura ni ithibati kuwa hali yao ni msiba wa kujitakia. Anamwambia Machoka kuwa wanafaa kumchagua kiongozi wa ukoo wao hata kama hafai kwa kuwa ni mtu wao. Katika hadithi, Zuhura anajutia uamuzi wake kutokana na dhiki inayomkumba. Pia tatu, kuna ugomvi. Ugomvi kati ya Zuhura na Machoka ni msiba wa kujitakia. Wanatofautiana kwa kuwa wana msimamo tofauti katika uchaguzi wa viongozi. Ajabu ni kuwa baada ya uchaguzi dhiki inawaleta pamoja, kwani viongozi wenyewe hawajibiki kwa vyovyote vile. Pia kuna kuruhusu Matopeni kugeuzwa ngome ya watu fulani. Wakazi wa Matopeni wanaruhusu jimbo lao kugeuzwa ngome ya watu fulani wanaowania uongozi. Wanarauka asubuhi na mapema na kustahimili jua la mchana ili kuwapigia kura viongozi ambao baadaye wanawapuuza na kutojali matatizo yao. Kisha tuna kukubali vijizawadi vidogo. Zuhura anakiri kuwa walikosea kwa kumchagua kiongozi kwa kuwa aliwanunulia vijizawadi vidogo vidogo. Nasema kuwa yanayowakumba ni zao la kumchagua kiongozi kutumia matumbo badala ya akili. Wao ni msiba wa kujitakia. Kupuuza ushauri. Tunaona Fumo Matata anawakumbusha wakazi wa Matopeni kuwa si busara kuwachagua viongozi kwa kuzingatia koo, kwani hali hiyo inaendeleza uongozi mbaya. Kisha kuna kubakia kuwa wapinzani au mpinzani. Zuzu Matata, kukosa uongozi wa Matopeni ni msiba wa kujitakia. Anapendekezwa na Loezi kutoa uongozi, lakini anasisitiza kuwa lazima Sugu Senior kwanza aachiliwe kutoka gerezani. Anapoachiliwa na kuwa maarufu kumliko na kumtoa uongozi. Kisha kuna kuumizwa na jua. Wananchi wanakubali kukandamizwa, wanatengewa upande wa kiwanja wanapoadhibiwa na jua, huku viongozi wakitengewa upande wenye hema na kuongezewa vinywaji na ulinzi. Kisha kuna viongozi kususia hafla ya kuapishwa Sugu Junior. Sugu anakosa washirika katika hafla ya kuapishwa licha ya kuwalipia nauli ya ndege viongozi wa majimbo jirani. Huu ni msiba wa kujitakia, kwani hatilii maanani maslahi ya wananchi. Anataka kuwatumbuiza viongozi kutoka nje na fedha kwa fedha za walipa ushuru. Hali hii pia inatokana na ushindi wake anaopata kupitia mlango wa nyuma. Ni hayo tu kwa sasa, asanteni sana, usisahau kuLike na kuSubscribe hadi wakati mwingine.